Yes, sir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sio mzungumzaji, hii leo ni siku yako. Lengo kubwa la wenzetu wa UNITA, United Nations Training and Research, kujengea building capacity ya watu wetu. Kwa kweli UNITA wanafanya kazi kubwa, tunashirikiana nao sana, we cooperate with us 100% kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwa dhamira yao kuona kwamba kwenye swala zima la maritime security kwa upande wa uchumi wa bluu tunaona wanatufikisha pale tunapotaka. Tumeanza na kozi ya kwanza VBSS, sasa hivi tunakwenda na hii ya pili masuala ya marine na zingine zinakuja. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kikosi cha KMKM kupitia wenzetu wa UNITA, we will make sure tutakuwa watu wazuri katika East Africa.
Nichukue pia nafasi hii kutoa pongezi kwako mkuu wa KMKM Commodore Msingiri na mkurugenzi mkuu wa UNITA, Director from UNITA Instructors, congratulations for your commitment. Kwa pamoja na wasaidizi wenu wote, akiwepo msaidizi wako na wasaidizi wako wote Commodore waliopo na washiriki wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha jambo hili zuri lenye utajo mkubwa, si wa leo lakini pia wa baadaye, kwa hatima ya jeshi letu na misingi ya kazi mlio nayo, hasa tunakoelekea katika mashindano au ushindani wa sayansi na teknolojia. Hongereni sana. Tunaamini kuwa jeshi sasa limeiva sana, na hii sasa kazi kubwa ya kuzuia magendo Zanzibar itafanikiwa sana kwa malengo yote ya SMT na SMZ. Pia nimepata faraja kubwa leo baada ya kupata maelezo kuwa mafunzo haya yamechukua almost muda wa wiki mbili, ambapo muda wote huo wanafunzi wameweza kujifunza mambo mbalimbali ya nadharia pamoja na vitendo. Hongereni sana. Natambua na ninatambua kuwa wapiganaji hawa wameweza kujifunza vizuri na kuelimika katika maeneo ya kukamata, kukagua, kupekua na kuendesha vyombo vya aina na uwezo mbalimbali kwa kuweza kuzuia uhalifu wa namna zote baharini kupitia wakufunzi kutoka kisiwa cha Malta nchini chini ya mradi wa UNITA ukiongozwa na BW Mark. Hongereni sana.
Njema. Pia tunaomba kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na ugeni uliofuatana nao kwa kukubali kujumuika nasi katika ghafla hii fupi ya ufungaji wa mafunzo yetu haya ya short course ya Basic Seamanship and Small Boat Handling. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi ya wanafunzi walioshiriki mafunzo haya ya Basic Seamanship and Small Boat Handling yaliyoendeshwa na United National Institute for Training and Research ya UNITA hapa makao makuu ya KMKM Kibweni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo yetu ya Basic Seamanship and Small Boat Handling yalianza rasmi tarehe 18 mwezi wa 11 2024 tukiwa jumla ya wanafunzi 16 wa ngazi tofauti, maofisa 10, NCOs 4 na maaskari 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto mbalimbali katika mafunzo yetu haya, tumefanikiwa kuhitimu wanafunzi wote 16 tukiwa salama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo haya ya Basic Seamanship and Small Boat Handling tumejifunza mambo mbalimbali kama yafuatayo. Tumejifunza international navigation, flag and signals, naval communication, firefighting, light and shape, buoys and marks, meteorology. Na katika upande wa small boat handling tumejifunza mambo mbalimbali yakiwemo formation, including line abreast and line astern. Yani hii ni namna na mitindo mbalimbali ya uendeshaji wa vyombo tukiwa baharini.
Firstly, the training, and secondly, the linking of KMKM to combined maritime forces. Concerning the training, I can say that the trainers were very pleased with a strong performance of the trainees. And I have to add, it's not easy to please these guys. Concerning the visit of CMF personnel, I can report that they were very impressed, among others, for the hospitality of KMKM and for the progressive will of KMKM leadership. Asante sana. For January, we plan another cooperation with three elements: forensic diving, another course in seamanship, and maintenance evaluation. I'm sure together we will be successful again. Always with the goal to bring order to the sea and to fight crime. Asante sana.